Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu.
Tangale, hebu angalia saa hizi ngapi? Just imagine wazazi wake wakatukuta saa hizi kwa muda huu tunaongea nini mzee?
Jei, naomba wewe mtoto kike. Sawa. Na pia nakupenda sana. Hebu mliwaze basi. Nawe na furaha kalale usiku Jei. Sawa. Hebu fanya hivyo basi.
Saa hizi ni usiku sana. Cha kufanya wewe nenda. Tutaongea vizuri kesho asubuhi shule.
Kweli?
Sasa unasikia Tangale? Mimi msindikize nyumbani. Kesho shule tutaongea vizuri.
Sasa tusomake shuleni.
Haina noma mwanangu.
Anapoa bye.
Poa.
Mwalimu, oh, mwalimu, ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu, oh, mwalimu, ah, oh.
Safari hii huwezi kunipita, yaani ni lazima nikupite. Maana unajifanya unasumbua sana kwenye geography. Sasa safari hii lazima nikupite.
Nisikize hapo. Hizo ni mbwembwe za mbu Janeti. Yaani uliza shule nzima Genius Shebi ni nani? Afu utakuja kupewa majibu. Yaani labda kidogo kwenye masi. Kwenye kuta manamba pale. Mimi nakuachia wewe. Lakini geography, biology. Wewe. Niko pale.
Yaani hizo sasa zote hizo nakwambia. Yaani lazima ukae safari hii. Wasubiri. Ila tusiongee sana. Mtihani si unakuja? Subiri.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Eh.
Namuulizia Madam Zuena.
Zuena.
Eh.
Wewe nani yake?
Mimi hapa mtoto wake.
Mtoto wake Zuena. Wewe hapo. Ndio maana sura hiyo kama inakuja usoni huko kwa sababu macho hayo yalivyokabonyea. Kumbe madamu Zuena wewe mama yako. Ya, jamani kumbe walimu wanazaa hawa. Zuena hapa yupo. Yuko ofisini. Na mimi hapa ndo nipo naye kwenye kitengo kimoja shuleni hapa. Yaani mama yako huyo shuleni hapa mimi tupo wote. Yani mimi mama yako tupo kwenye masuala ya science, masuala ya teknolojia haya, masuala ya nani kukolokosa kolokosa laboratory huko, kusomea sijui nyuzi joto za kusini na mashariki, niko na mama yako. Sema mama yako huyo wenzako. Katika walimu shuleni sisi wote tuliokawekwa hapa. Mama yako anaongoza kula viepe. Yaani sijui hata kama mshahara wake unakaaga nyumbani, mnakunywaga juisi nyumbani.
Kiadi.
Ahadi inatakiwa wewe ndio uniahidi mimi, utanigea nini? Maana wewe ndio unanibishia mimi. Sasa wewe ndio unatakiwa uahidi, utanigea nini?
Nitakutia ameenda kuchoma.
Hii, yaani wewe umekaa kabisa na kufikiria unatema ya kuchoma.
Sasa si ahadi yangu jamani. Basi niambie wewe unataka nini?
Mimi na wewe tutakaa, tutaongea. Ni nini nataka? Wewe
Sema tukiacha yote labda. Unajua mimi nakukubali sana. Yaani katika wasichana ambao wanajielewa kwa shuleni hapa. Na unajua kitu gani ambacho kimewaleta kwa shuleni kwenda mbali moja. Yaani ukiacha hao wengine hao wakina nani, wakina Asma ndugu yako yule na ndugu yako mwingine na Milili, wewe kidogo unajielewa.
Ni kweli, maana maisha ya sasa bila kusoma mtihani kweli itabidi tupambane, unajua. Sasa mimi niende zangu nje.
Uende wapi? Uende nje kufanya nini?
Naenda kujisomea.
Twende kwa kununua miogo. Ukanunue miogo leo. Juzi nilikununulia miogo.
Sawa, mama yako yupo. Hapa ngoja nikupeleke, sawa? Nyinyi mpo wangapi nyumbani?
Mimi peke yangu.
Peke yako.
Eh.
Mimba alipatia shuleni au nyumbani?
Nyumbani.
Baba yako anafanya kazi gani?
Ya uendeshaji wa magari ya miwa.
Kuna mashamba ya miwa huku kwa Wahindi hawa. Ila si akaikai nyumbani. Haya mjomba, mimi ninaitwa Kamevunda, mwalimu Kamevunda, sawa? Mwalimu nani? Kamevunda. Yaani kakitu kaliko haribika ndio mimi hapa. Mimi wenzako nilisoma.
Mpaka kujipa jina la Kamevunda ile mimi ilibidi niwe engineer wa kutengeneza tengeneza magorofa. Sasa nikaja nikaumwa chifafa, nikaumwa muda mrefu. Kwa hiyo pale nilipokaumwa ndo wakaamua baada ya kupona wakanitupa kwenye uwalimu. Hapo sasa nikaamua mimi nijiite Kamevunda kwa sababu sina soko. Mama yako huyo basi. Na yeye nilikuwa nimemkataa mimi. Ngoja nikupeleke sawa? Twende. Au basi ngoja tumuulize. Sadia!
Abe mwalimu.
Jo, hadi hapo. Ngoja kupeleke huyo. Wewe siku nyingine ukija hapa na mimi unaniulizia. Mwalimu Kamevunda tunakuja tunapiga. Marahaba kwema. Wapi unakwenda klasi? Sasa huyu hapa mtoto wake Zuena, Madam Zuena. Yeye amekuja kumuulizia mama yake, nichukue mpeleke kwanza ofisini. Haya njomba. Watu wanazaa jamani. Yaani Zuena ana mtoto mkubwa kama huyu. Ya, ndio ana kichwa jamani.
Sasa saa tunarudisha maji tuweke tu hapa, sijui tuyapeleke ndani.
Acha hapa hapa, nataka nimwagie maua. Sasa mkitoka hapa, pitieni form 3, mwambieni monitor akusanye madaftari, mimi nakuja. Sawa?
Sawa.
Alafu hii shule inaona hakuna wanafunzi vichwa vibovu kama hii shule. Maana nimefundisha shule nyingi, lakini hii shule yenu kuna watu wamepindapinda sana kama mlima Kitonga. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa ajili yenu na nitawanyoosha. Unaelewa? Ah, ndio.
Tunakuelewa.
Mwalimu, oh, mwalimu, ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu, oh, mwalimu, ah, ah.
Unajua hata kama inatokea mimi nimefeli, pengine wewe kufeli kwangu utahusishwa. Na ikitokea nimefanikiwa pia, pengine hata kwenye mafanikio yangu na wewe ukahusishwa. Sasa main point ni kwamba mlichokifanya jana, je, matatizo gani yatakuwa yanikute? Yaani jana ile mnagonga mlango mnaita tu je, usiku wa kwanza kuamka alikuwa bi mkubwa. Yaani mpaka mimi natoka nje. Bi mkubwa tulichokuwa tunaongea kasikia kila kitu.
Yaani je, sikia nikwambie. Mimi hapa vile mtani nimkatae kuanzia sasa. Sio umeelewa? Kwa sababu mimi jana akaingia mimi na usiku. Wewe Tangale, sio nipeke kwa jeni. Usiku mimi na baridi ile mwanangu nakuja pale kama vione mjikunyata na lile koti.
Unajua kwenye maisha kama unacheza na kitu kimoja, basi make sure unafanya kitu kimoja. Kuchanganya shule na mapenzi ni kitu ambacho kitakuja kukosti sana. Sijui unaelewa. Kama tuna straight kwenye shule, basi tu straight kwenye shule. Kama tunaenda kwenye mapenzi, basi hata hivyo naona mapenzi sio muda wake. Point yangu ya msingi ni kwamba yule mwanamke tuachane naye.
Mwalimu samahani, nimekuja hapa kumwombea ruhusa mdogo wangu anaitwa Marieta, anasoma form 1. Nimeenda kwa mwalimu wake wa darasa anaitwa Songi, ila akanikatalia.
Huyu mwalimu Songe si mpole. Sasa kama kapewa taarifa mtoto anaumwa anakataa kwa nini? Nisikilize dadangu. Huyu mwalimu Songe ndo alivyo. Ndo tabia yake hiyo. Sasa nisikilize. Kwa kuwa umeshatoa taarifa, mdogo wako anaumwa. Umesema anasoma form 1?
Yeah.
Sawa. Mimi nitakuwa upande wako.
Ukitokewa na tatizo lolote, mimi nitakutetea wewe. Sio, umenielewa? Sasa cha kufanya wewe nenda. Kwa kuwa umeshatoa taarifa, swala hili litakwisha. Sawa?
Sawa mwalimu, asante.
Sawa.
Yaani asikusumbue kabisa. Tena mwelekeze bwana eh. Kama unamtaka je, nenda mfate. Alafu akija kwangu mimi nitajua nini namfanya. Sijui unaelewa.
Okay.
Mimi nataka nimchane kabisa. Huu usumbufu mimi sitaki. Kwa sababu atakuja kunisababishia matatizo. Sasa unajua bibi mkubwa alichokisema? Akaniambia kama unataka kuoa, tuambie tukuachishe shule, tukuletee mwanamke tukuolee ukae naye. Sasa mimi nikatishe ndoto zangu kwa ajili ya mtoto wa fulani. Sasa sikia mwanangu, mimi hapa niliacha mabegi yangu darasani pale. Nikuja huku break nikasema ngoja nikuite tupige story dakika mbili. Ngoja nielewe hiyo darasa yetu ilivyo. Ila cha muhimu zingatia hicho mwanangu.
Basi basi.
Yule mwanamke hapana.
Hiyo imeisha.
Mimi nafika darasani.
Mimi namkataa kweli mwanangu.
Oa we, yaani hivi fanya nilivyokuelekeza. Hii habari ya mapenzi na shule sitaki.
Ya mimi muda mwingine unapendaga ujue.
Ah wewe, hamna hilo kitu.
Poa poa basi.
Wangu chukua daftari hapo mwanangu.
Baridi.
Nakuta.
Ah, mimi mwenyewe ndo nitulie kidogo nitembee.
Haina noma.
Mwalimu, unampigaje mtoto unakuja kuumiza mtoto wa watu wewe eh?
Unaongea kama nani? Eh? Unaongea kama nani?
Wewe mwalimu vipi?
Yaani nyie ndo mnaolea ujinga hapa shuleni.
Utakuja kuwaumiza huyu mwanafunzi, unampigaje hivyo eh?
Watoto wajinga kama hao mnaolea lea.
Shadia, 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 Shadia.
Mwalimu, oh, mwalimu, ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu, oh,